Wanayeandika, andika imani inayoleta mafanikio. Imani inayoleta mafanikio. Anasema baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo.
Amina.
Baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Haleluya.
Amen.
Tusome pia Wagalatia sura ya 3 ule mstari wa 9. Wagalatia 3 mstari wa 9. Anasema hivi: basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahim aliyekuwa mwenye imani. Haleluya.
Amen.
Baadaye tutamwabudu Mungu na Bwana ataachilia neema yake katikati yetu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Anasema hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahim aliyekuwa mwenye imani. Kule kwenye Mithali 10:22 anasema baraka ya Bwana inatajirisha.
Amen.
Alafu hapa kwenye Wagalatia 3 mstari wa 9 anasema hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Katika Biblia na katika maisha ya wokovu au kwenye mambo ya kiroho, huwezi ukaongelea juu ya baraka bila kumwongelea Ibrahimu. Haleluya.
Amen.
Kwenye mambo yote yanayohusiana na baraka, Mungu alifanya agano na Ibrahimu. Na tunapokuwa tunasoma Biblia, kuna baadhi ya mambo ambayo kuna watu Mungu aliwatumia kudemonstrate, kudhihirisha hayo mambo katika maisha ya wokovu.
Amina.
Kwa mfano, ukiongelea maombi, mtu ambaye Biblia imemtumia kuonyesha nguvu ya maombi ni Eliya. Soma ile Yakobo 5:16, anasema Eliya alikuwa ni mwanadamu. Yakobo 5:16 mpaka 18. Alikuwa ni mwanadamu kama sisi, lakini aliomba mvua isinyeshe kwa miaka 3.5 na mvua haikunyesha. Alafu akaomba tena mvua ikanyesha. Kwa hiyo Biblia inapokuwa inaongelea mambo yanayohusu maombi, inamtumia Eliya kutuonyesha mfano kwamba ukitaka uwe mtu wa maombi, pamoja na kwamba utajifunza kwa watu wengine wote, lakini lazima uangalie Eliya alivyoomba. Tuko pamoja?
Amen.
Kwa hiyo kwenye Biblia kuna watu ambao wametumika. Huwezi ukamwongelea Eliya kwenye mambo ya baraka. Baraka, Mungu alifanya agano na Ibrahimu. Sasa Mithali 10:22 anasema baraka ya Bwana inatajirisha. Na Biblia imesema kabisa kwamba Ibrahimu alikuwa ni tajiri. Kusoma hili Mwanzo nadhani 13 pale, anasema Ibrahimu alikuwa ni tajiri. Mwanzo 13 mstari wa kwanza na wa pili. Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana. Haleluya.
Amen.
Kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Kwa Biblia inadhihirisha kabisa kwamba Ibrahimu alikuwa ni tajiri. Na sababu kwa nini Ibrahimu alikuwa ni tajiri, Biblia inasema ni kwa sababu Bwana alimbariki. Haleluya.
Amen.
Hiyo amini dhaifu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kama Mungu atatubariki na sisi hivyo hivyo kama alivyombariki Ibrahimu, maana yake baraka lazima izalishe kwenye maisha yetu utajiri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na nikasema Jumapili iliyopita, baraka, ukisoma ile Mwanzo, wakati Mungu anambariki Adamu, aliwaambia zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi, mkatawale. Kwa hiyo baraka Inasababisha uzae.
Amina.
Baraka inasababisha uongezeke.
Amina.
Baraka inakupa kustawi. Yaani baraka ndio inasababisha ule ukijani ubakie. Kwenye baraka kunaga kiangazi. Yeremia 17 mstari wa 7 na 8 anasema amebarikiwa mtu anayemtegemea Bwana, atakuwa kama mti uliopandwa kando ya mto. Kuwe kuna mvua, kuwe hakuna mvua, ule mti uliopandwa kando ya mto wenyewe jani lake linabaki ni la kijani.
Ndio.
Kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, mti uliopandwa kando ya mto wenyewe unazaaga matunda.
Ndio.
Ndivyo baraka ilivyo, kwamba ukibarikiwa, majira yanavyobadilika hayatakiwi ya kuyumbisha. Ukibarikiwa unatakiwa ustawi, unatakiwa uwe na ule ukijani mwezi wa kwanza mpaka Disemba. Kwenye baraka kunaga maisha ya kupanda na kushuka. Baraka inakupa kibali. Yusufu alikuwa amebarikiwa, baraka ikampa kibali. Anafika kwa Potifa akapata kibali. Kwa hiyo baraka ikiwa juu yako, kibali lazima kiwe juu yako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia Mungu anapotubariki pia anatufanya sisi tuwe baraka.
Ndio.
Yaani baraka ya Mungu inakufanya pia wewe uwe nani? Ndivyo Mungu alimwambia Ibrahimu, nitakubariki, nitalikuza jina lako, nitakufanya uwe taifa kubwa, nami nitakufanya wewe uwe baraka. Naomba hapo nipaelezee vizuri. Unapofanyika baraka maana yake nini? Maana yake uwepo wako. Haleluya.
Amen.
Uwepo wako unaleta faida kwa watu. Unapofanyika baraka ni pale ambapo unaanza kuishi maisha ambayo yanatatua changamoto za watu. Pesa unayoitafuta kuna mtu anayo, lakini hiyo pesa ili itoke kwake ije kwako, unatakiwa utatue changamoto, utatue shida ya huyo mtu. Kwa Mungu anapotufanya tuwe baraka, maana yake ametuweka tutatue matatizo ya watu.
Amen.
Amina.
Mtu ambaye ni laana, ngoja nitoe na huo mfano pia, ni mtu ambaye yeye akikaa mahali vitu vinaharibika.
Ndio.
Akikaa kwenye ndoa, ndoa inaharibika.
Amen.
Kuna wakati waga namwambia mke wangu kwamba wewe una tabia nzuri, ila kama ungeolewa na mtu fulani hivi ndoa ingekushinda. Kwa sababu gani? Yule unaishi naye. Sio tuko pamoja?
Amen.
Je, unaweza kuwa na tabia nzuri kabisa, ila ukishaishi na mtu ambaye yeye kila siku anakukwaza, kila siku anakukwaza, hautajua ulibadilika lini kutokea kuwa mzabibu mwema kwa mzabibu mwitu.
Amen. Amen.
Ndio maana wale mnaotaka kuoa na kuolewa, usijiangalie wewe tu, angalia yule unaenda kuishi naye. Kuna mtu ukiishi naye hata kama ulikuwa umeokoka, anaweza akakuvuruga.
Ndio.
Kwa hiyo laana, mtu anapokuwa laana, yeye anakuwa ni msababisha matatizo. Hiyo ndio laana ilikuwa juu ya Yabesi. Ila kuna siku moja Yabesi alikataa, akaenda mbele za Mungu akamwambia Mungu, naomba unibariki, tena unibariki kweli kweli, unilinde na uovu, usiwe kwa ajili ya huzuni yangu.
Ndio. Amen.
Pale kwenye Kiingereza sahihi anasema nisiwe mtu anayesababisha matatizo.
Amen.
Yabesi alikuwa mtu ambaye ukimweka popote vitu vitaharibika. Akisimamia shamba lako vitu vitaharibika. Ukimpa ofisi inaungua. Jamani, waga kuna watu wa hivyo. Haleluya.
Amina.
Kuna watu wa hivyo. Ukifanya naye kazi unapata hasara. Unaweza kutafutia hasara inatokea wapi? Kuna mtu yeye ndio laana. Yaani sio kwamba yani yeye mwenyewe. Ndio maana Yesu pale kwenye Wagalatia 3 anasema Kristo alifanyika laana. Sio tu kwamba alichukua laana zetu.
Ndio.
He became a curse.
Ndio.
Alifanyika laana kwa ajili yetu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kama ambavyo mtu anaweza akawa baraka, pia mtu anaweza akawa laana. Sio kwamba hapo kuna mtu ananielewa.
Amina.
Yusufu aliajiriwa na Potifa. Kitendo tu cha kukaa kwenye ile ofisi, nyumba nzima ya Potifa ikaanza kubarikiwa.
Ndio.
Kwa nini? Yule jamaa ye mwenyewe ni blessing.
Amen.
Kwa hiyo ukifanya naye kazi huhitaji kubarikiwa. Yaani ukishakuwa tu na Yusufu unaanza kushangaa vitu vyako vina move.
Amina.
Kama unachagua marafiki, be careful. Kuna mtu ukianza naye tu rafiki, naye mambo yake ni ya kiroho, ila huwezi ukaelewa. Unaweza kuwa mambo yako yalikuwa yanaenda vizuri, biashara zako vizuri, siku ulivyoanza urafiki na mtu fulani, siku ulivyoingia mahusiano na mtu fulani, na wewe unakuwa hujui. Haleluya. Ndio kuna watu wengine waga wanatafuta tatizo, sijui unalitafutia.
Amina.
Kuna mtu uliingia naye mahusiano, ulivyoingia naye mahusiano ukaanza kupigwa hasara, ukaanza kuyumba, ukaacha kwenda kanisani, ukaacha kutoa, kila kitu kikaharibika, mkawa mnakwazana, hamuelewani, mpaka ulipoishiwa ndo mahusiano yale yanavunjika. Yaani kuna mtu amekuja kwenye maisha yako akuharibie, ukishaharibikiwa ndo anakuacha sasa. Sema hiyo roho ishindwe. Haleluya.
Amina.
Alafu kuna watu ni blessing.
Amen.
Nilipoingia kwenye mahusiano na mke wangu, ile tu bado hapo, yani ndio tuko kwenye yale tu mahusiano, mimi nikaanza kuona kuna vitu kwenye maisha yake vinatokea. Nilianza mahusiano na mke, amemaliza chuo, ila tulianza mahusiano anapika mandazi. Haleluya.
Amen.
Anapika mandazi. Kwa hiyo siku kama tunakutana, ananiletea mandazi. Mandazi na juice. Haleluya. Hiyo ndio out. Alafu najisikia haleluya. Ila haikupita kama mwezi akapata kazi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaanza kama kujitolea, akafanya mwezi tu, ule mwezi wa kwanza ulivyoisha wakaanza kumlipa. Baada kama miezi mitano wakampandisha mshahara. Sasa nikaanza kuangalia kwamba huyu mtu tuliingia kwenye mahusiano ana hali hii, ila kila siku ninaona anabadilika. Nikajua mimi kwenye maisha yake nimeenda kuwa baraka.
Amina.
Hapo siongelei baraka ya jina sasa. Haleluya.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Unaweza kuwa unaitwa Paulo lakini ukafanyika baraka. Tuko pamoja?
Amina.
Lakini pia na mimi nikaanza kujiangalia kwenye maisha yangu. The more tunaishi mpaka tunakuja kufunga ndoa, nikaona kabisa kwamba huyu mwanamke kwangu pia amefanyika baraka. Ngoja niwaambie na watu wa Mungu. Sio kama mmewahi kujifunza lile somo linalosema upendo, ile wa Korinto wa kwanza 13. Upendo sio kujiangalia wewe. Wakati unaishi na mtu hapa, si mna mahusiano? Haleluya. Mengine yako published, mengine yale ya haya. Nasubiri ukishapigwa na kitu kizito ndio uje unifuate mchungaji. Mimi nitakukana, haleluya. Wewe kuniambia tangu mwanzo, mimi nilikuwa sijui. Kwa maliza nini huko huko? Ah, mchungaji, tulikuwa tunafanya nini na biashara? Wewe nani alikwambia ufanye biashara na mtu ambaye mko kwenye mahusiano? Anakula hela yako yote, afu ndo anakuacha. Kwa angalia, haleluya. Nisikilizeni watu wa Mungu. Mimi nakufundisha hata hapa, nakufundisha pia kumsikia Mungu. Ukiona unaingia kwenye mahusiano na mtu alafu hauoni blessing, kuna kitu Bwana anasema na wewe.
Amen.
Haleluya. Yaani unaona vitu vinazidi kuharibika.
Amina.
Yaani unajiona kabla hajaja ulikuwa uko vizuri. Glory to God. Haya. Unaingia kwenye mahusiano na mtu alikuwa yuko vizuri kabla wewe hujaingia, ila baada tu ya wewe kuingia pale unaona kabisa yani, mdada wa watu mbona anaharibikiwa? Toka, wewe ndio tatizo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haujafanyika baraka kwenye hayo mahusiano, wewe ndio mkosi.
Ndio. Amen.
Na mwisho tutafanya hayo maombi katika jina.
Amina.
Unaweza kuwa unatafuta shida yako iko wapi? Kuna mtu achana naye, kuna mtu jitenge naye. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Lutu aliambatana na Ibrahimu. Kuambatana tu na Ibrahimu, Lutu akaanza kubarikiwa. Ila Mungu alikuwa hajambariki Lutu, Mungu alimbariki Ibrahimu, lakini kasome walivyoambatana.
Amina. Amen.
Walifika point mpaka mifugo ya Lutu na mifugo ya Ibrahimu, wale wakienda kule kuchunga wanafarakana kwa sababu mifugo yao ni mingi.
Sasa wewe endelea kuambatana na watu ambao wanakuletea mikosi afu unashindwa kuelewa. Leo Bwana akutenganishe katika jina la Yesu.
Amina.
Glory to God.
Amen.